Yesu. Nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe Yesu. Nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe. Mwambie Bwana umekutana na yeye. Hatuko tulivyokuwa, tumekutana na yeye. Tumekuona wewe Bwana. Nimekutana na wewe. Wala hujakutana na yeye, liwe tamanio lako ukutane na huyu Mungu. Nimekuona Elohim. Baba, nimekutana na wewe. Siko nilivyokuwa Bwana, nimekutana na wewe. Bwana, nimekuona. Nimekuona wewe Mungu. Bwana, nimekutana na wewe. Mwambie Bwana umekutana na yeye. Abadilisha hali, umemuona. Bwana, hakika tumekuona. Tumekutana na wewe. Ubadilisha hali, tumekutana na wewe. Tuko hapa kukuabudu wewe Mungu mwenye uwezo. Tumekuona wewe. Baba, nimekutana na wewe. Yesu, mwenye nguvu na uwezo, nimekuona. Nimekuona juu ya maisha yangu. Baba, nimekutana na wewe. Nakuabudu Mungu mwenye uwezo. Nimekuona. Nimekuona Elohim. Wewe maombi yako asubuhi ya leo, ukutane na huyu Mungu, ukutane na huyu Yesu, ukutane na huyu Mungu. Alikutana na Sauli akambadilisha, anaweza hata kwetu asubuhi ya leo. Tukikutana na yeye, maisha yetu hatabaki vile. Tumekutana na wewe, tumekutana na wewe juu ya maisha yetu. Tumekuona Bwana, tumekuona, tumekuona wewe, tumekuona ukitenda. Nimekuona Elohim, nimekuona Elohim, nimekuona Elohim ukitenda. Nimekuona, nimekuona, mwambie Bwana, mimi nimekuona, nimekuona Bwana ukiinua, ukibadilisha. Baba, nimekuona wewe, nimekuona Mungu wewe, mimi nimekuona. Tunakiri tumekuona Bwana. Sema nimekutana na wewe. Bwana, nimekutana na wewe. Maisha yangu umeyabadilisha, nimekuona. Nimekuona wewe. Baba, nimekutana na wewe. Mungu wa mbinguni. Mimi nimekuona.
Nimekuona Elohim ukitenda.
Mwambie Bwana nimekutana.
Nimekutana na wewe Yesu.
Hakika ni yeye huyu Mungu tumekutana naye. Nimekuona.
Nimekuona Elohim.
Nimekuona Baba, nimekutana na wewe.
Usifiwe.
Haleluya, twakupenda.
Hale, hale. Ni wimbo wa mbinguni huu.
Haleluya, usifiwe.
Bwana wewe, kwa matendo yako makubwa
Haleluya, haleluya, twakupenda.
usifiwe. Hale, hale.
Haleluya, haleluya, usifiwe.
Bwana wewe, Bwana usifiwe kwa matendo yako makubwa.
Haleluya, haleluya, twakupenda.
Oh, Bwana tunakupenda. Hale, hale, hale.
Haleluya, haleluya, usifiwe.
Haleluya. Wewe, oh, kwa yale umefanya Bwana twakupenda, twakupenda.
First Corinthians 11, then verses 23. Ukisoma hapo juu, Paul anaongelesha Wakorintho vile ambavyo wamekuwa wakishiriki meza ya Bwana tofauti na vile ambavyo inatakiwa kibibilia. Na utakuta kulikuwa na matatizo mengi katika kanisa la Wakorintho, na nikujulishe tu kwamba shida za kanisa zilianza zamani na hazitawahi isha, tutaenda nazo hivyo tu mpaka Yesu atakapotuchukua kwenda mbinguni. So kulikuwa na matatizo mengi katika kanisa la Wakorintho. Kulikuwa na watu wanalala na baba zao. Paulo had a hard time. Mtu anaenda ananyang'anya baba mke, na Jumapili hainuliwe Bwana, ako hapo cha mbele akiinua Bwana. Then kulikuwa na meza ya Bwana ya ajabu. Matajiri wanakuja na vitu vikubwa vikubwa na maskini nao wanakuja. So there was a lot of confusion. So Paul was addressing that issue ya meza ya Bwana katika hiyo chapter 11, akiwakemea wale ambao walikuwa wanakuja kujionyesha vile wamebarikiwa na vile wana pesa nyingi na vile wanaweza kuja na vinywaji vikali vikali. Wanakunywa, wanalewa. So Paulo akija kwenye ibada anakuta ibada ni ya walevi watupu, wamekunywa wakatokota. Kwa shida ya kanisa haijaanza leo na haiwezi isha, haiwezi isha kwa sababu church ni kitu kubwa, lakini tutaenda hivyo tu mpaka kila mmoja atakuwa anatoka kwa wakati wake anakwenda kwa Bwana. Na nikaona maisha ni tujiandae kwenda kukaa na Bwana. At long last tutaondoka. I normally repeat this na sitishi mtu, lakini nikwambie hivi, watu wa Bwana, tutakufa. Tujiandaeni kwenda kukaa na Bwana. Kila kukiamka asubuhi fikiria vile utaenda kukaa na Bwana. So verses 23 nazungumza, Paul anaelezea vile ambavyo Yesu alifanya kabla hajapeana meza ya Bwana kwa watu wa Mungu. Sema, for I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, take it, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa kunikumbuka. Anawapa mkate, anauvunja, alafu anawaambia twaeni mule, kwa sababu huu ndio mwili wangu utakaovunjwa kwa ajili yenu. So tunapokuwa kwenye meza ya Bwana, what we partake is not the body. The body was crucified on the cross.
Inatukumbusha mauti ya mwana wa Mungu aliye hai, kwamba alivunjwa vunjwa, aliharibiwa, aliburuzwa. Isaya anasema aliburuzwa, aliharibiwa. Maandiko anasema hakuwa na umbo tena hata umtamani. Yaani vile vitu alipitia, ungelimwangalia, ungelimtamani, kwa vile alikuwa ameumizwa, ameharibiwa, amekanyagwa, ametemewa mate, amewekwa kofia ya mwiba kwa kichwa na ikagongelewa. So blood was everywhere in the body of Jesus Christ. Zikimtoka damu, akiuawa kwa mahesabu, kwa sababu alikuwa lazima asulubishwe. Kwa hivyo aliuawa kimpango, na masaa mengi alichukuliwa kukamilisha mauti ya mwana wa Mungu. So when the Bible says, kwa ajili hii, John 3:16, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Mungu hakutoa mwana azaliwe tu. He loved the world to an extent. Alimwona mwana wake wa pekee akikamatwa. Na uelewe, it was not an easy job. Siku anakamatwa, alienda kwa maombi, akamwambia Baba, kama inawezekana kikombe hichi kinitoke, lakini sio kama nitakavyo, mapenzi yako yatendeke. Ni wakati alimwambia Baba, mtukuze mwanao, na sauti ikasikika ikisema, nimekutukuza, nimekuinua, lakini you must face what you came to face in order to save humankind. So hatujaokolewa kwa fedha na dhahabu, tumeokolewa kwa damu ya mwana wa pekee, damu ya Yesu. Ilimwagikaje? Ilimwagika kwa njia ya kutisha isiyoangalika kimawazo ya kibinadamu. Kuna wakati nilikuwa nazunguka na sinema moja ilikuwa inaitwa Maisha ya Yesu. Na nakwambia tulienda kila mahali, hata kule watu wanasemekaga hawaokoki. Tukiifikisha mahali pa kusulubiwa kwa Yesu, ndugu, watu wanaokoka wakilia. Na hiyo sio hali halisi ya kufa kwa mwana wa Mungu. Hiyo ni sinema, but the actor anaweza akaguza maisha ya mtu akalia akiona vile alisulubiwa, lakini hiyo ni picha. There is reality. Yesu aliteswa beyond, aliteswa kupita. Na I hope anaangalia dunia saa hii, anaangalia vile jina lake linatumiwa vibaya, anafanya kuvumilia, maana siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana inakuja. So Biblia inasema ya kwamba akashikwa akapelekwa kwa Pilato to be judged by church people. Let me tell you, hakuna watu hatari kama watu wa kanisa. Yesu hakusulubishwa na mpagani. Yesu hakuondoshwa na mtu asiyemjua Mungu. Aliondoshwa na viongozi wa dini. Aliondoshwa na watu wa kuokoka. Professors of the Bible walimuundia njama. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake. Adui wa Yesu alikuwa wale watu, ndugu zake. Sio bure maandiko yanasema in the book of John, alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, lakini wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Na ndio sisi tumwaminio We are children of God because Jews rejected Jesus Christ. So wapendwa, Yesu alipitia hali ngumu sana. Yesu alipitia hali ngumu sana. Mtu mmoja alitaka kuanzisha kanisa lake awe mwokozi. The government told that man, kabla Yesu hajaanza kanisa, alikufa akafufuka. Kwenda kwanza ukufe. Ukifufuka, we shall license you kukuwa na church yako. Hakumanage. It's only Jesus who died. The third day akaamka. So wapendwa, wacha kusema kuna shida unapitia. Hakuna shida unapitia. Ni raha inatusumbua. Yaani raha inasumbua watu. Lakini shida, I say wapendwa, tuache. Mwokozi aliona. Mpaka ilifika mahali baba yake akafunga macho. Na kama baba yake ikutosha, jua likainama, kukawa giza. Yaani ile kitendo cha kusulubiwa kilifanya mpaka jua liseme sitoi mwangaza tena. May I honor the Creator. Creation honoring the Creator. That's what happened. That even the sun itself honored the Creator. Mpaka jamaa mmoja aliyekuwa anamsulubisha Yesu akaangalia, akasema hakika, the centurion. Na theology inatuambia huyu jamaa baada ya kifo cha Yesu na alipoona, alienda akaacha kazi ya uaskari na akaokoka. Sema nimesulubisha wengi kwa huu mlima, lakini sijawahi ona kitu kama hii, kwamba kumekuwa na giza na pazia la hekalu limepasuka, vitu vilifanyika. But Jesus carried the cross for us. We are not cross carriers. Jesus carried the cross for us. Akaweka license ya sisi kuwa na uzima, tuwe nao tele tele. My friend, ukiokoka kuna mito inastahili kukaa ndani yako, inaitwa chemichemi za mito iliyo hai. Maana aliyekufia aliacha uzima duniani, na huo uzima unafanya kazi ndani ya wana wa Mungu. We carry life. Jesus died that we can carry life. We are life carriers because of what Jesus went through. Because what Jesus went through. It was not easy kwa Yesu kusimama mbele ya mtu anajiita mfalme wa dunia hii, aamurishe avuliwe nguo na achapwe. Kama ingekuwa sio kwamba Mungu alikuwa na mpango, angeitisha upango wa malaika haraka haraka wafanye revenge. Hakuna kitendo cha kudhalalishwa cha mwisho kama kuvuliwa nguo. Hiyo ndio ile kitendo ya mwisho ya kudhalalishwa, kuvuliwa nguo mbele ya watu na upigwe. Tena jamaa anasema piga barabara, yani piga vizuri, piga mpaka mahali unasikiaga unaweza ukapiga piga. And the Jewish were celebrating. Can I tell you something? Never celebrate when your brother is going through hard time. Ndugu yako akipitia kwenye shida, never celebrate. Akionekana biashara haiendi vizuri, never celebrate. He is your brother. But there were people who are celebrating. Sulubisha. Sulubisha. Na alipokuja Herode, Herode akaambiwa na mke wake, And I love that woman. Na Mungu ambariki kule aliendaka. Kwa sababu mama alikuwa kiroho. Akamwambia bwana wake, angalia sana vile utakavyofanya juu ya damu ya mtu. Usiku wote mzee sijalala. Sijalala the whole night. Nikisumbuliwa na damu ya mtu. Be careful. And I love that mzee. Pamoja alikuwa mfalme, alikuwa anasikia mama. Akawaambia Wayahudi, niletee bakuli na maji. Nataka kunawa mikono. Damu ya huyu mtu isiwe juu yangu. Lakini kwa kuona Wayahudi wanasema iwe juu yetu na watoto wetu na wake zetu. Kiliendelea nini? Warumi walikuja wakaua Wayahudi zaidi ya milioni 6 baada ya Yesu kwenda juu. Na Wayahudi wakatawanywa duniani kote mpaka mwaka wa 1948. The blood they cried kwamba iwe juu yetu, iwe juu ya watoto wetu, iwe ya wake wetu. Aliosha mikono. Kwa nini? Mama alimwambia unacheza na moto usiku wote, sijalala kwa sababu ya damu. Sijalala. Sijalala the whole night. Waliposema nifungulie Baraba ama nifungulie mfalme wenu. Mfalme hapana, lete Baraba. Then that is what happened. Yesu aliingia mahali petu pa kufa, na sisi tukatoka tuwe na uzima, tuwe nao tele tele. Tuko na uzima kwa sababu Yesu alichukua mahali petu pa kufa. Mchana wa leo unaweza ukamfurahia Masia kwamba alichukua nafasi yako ya kuuawa ili wewe usiuawe, yeye afe on behalf of you. We need always to celebrate our Father and our Savior Jesus Christ because of that sacrifice. Because of that sacrifice. Because of that sacrifice. Sisi wote tulikuwa kuangamia. Wote. Hakukuwa na wakupona hapa. Lakini Yesu alijivika upendo. Akaingia, akavikwa, fungwa mikono, akapigwa viboko vya kuchubuliwa. Wanaojua maana mimi sijui. Sema vile viboko vilikuwa na ndoano. So ilikuwa inalima mwili, inakamata, inavutwa. Ndugu yangu, hata Mariamu alikuwa na moyo. Ule mama alikuwa na moyo. Lakini Simon kabla hajaenda kukaa na Bwana, baada ya kusema mruhusu mtumishi wako aende kwa amani, alimwambia mama, huyu mtoto atakuwa sababu ya kuanguka na kuinuka kwengi, lakini pia na wewe atakuwa mkuki wa moyo wako. Na kwa hivyo ule mama, the last day of Jesus on earth, aliuona uchungu usio wa kawaida. Safari ikaanza mpaka Golgotha. Jesus was crucified. Kaenda kaburini. The third day, Messiah is alive. And that's why hatuabudu Jumamosi. We come together on Sunday to celebrate siku ambao Yesu alifufuka. Maana Sabato haituhusu chochote. Hatukuwa na sehemu katika Sabato. Tuko na sehemu kwa aliyeshinda kifo na mauti. The Bible says the first day of the week, Jesus was no longer in the grave. Na sisi hatuko tena kwenye kaburi la dhambi. Yesu ametutoa, anatutembeza katika uhai na katika uzima. Na anasema watoto wangu, hata mkitenda dhambi ninawapatanisha haraka haraka, because I need you. I paid the price for you. Na wataka, maana nililipa gharama. I paid the price. Ndio maana shetani hana kitu ya kutushtaki nacho. Yesu alimaliza yote. Ni wewe ujishtaki mwenyewe.
Lakini ibilisi hana uwezo wa kukushtaki na chochote, sababu Yesu alilipa gharama. So he paid the price. Anasema mwili uliovunjika sio ule mkate. Zamani tulikuwa tunaimba kwa dini. Ukila mkate una uzima wa milele, na ukinywa damu ya Yesu una uzima wa milele. Hizo ni hikaya. Mikate hii na kitu hii haina kitu. Yesu Masia. Hii blood inastahili kuwa original, si hii ya kudilute. The original one. It's the blood which cleanses sin. It's the original one. Ile damu inayotakasa dhambi, sio hii ya mzabibu. It is the original one. Na ni mpya kila siku. The blood of Jesus is new every day. Kila asubuhi damu ya Yesu ni mpya. Haitakauka mpaka mwana wa Mungu atakaporudi. Itaendelea kuwa mpya on daily basis. Hata leo ni mpya. Yule anataka kuokoka itamtakasa leo, maana bado ni mpya, haijazeeka, haitawahi zeeka, itaendelea kutiririka, itaendelea kuosha dhambi mpaka atakaporudi. The blood is always new. The blood is always new on the cross. Ukiangalia, it is always new. I want us to go to the book of John 15:13. John 15:13. Tusome up to 16. Uone the love the Father had, that alifika umbali wa Yesu apeanwe awe sadaka, awe sadaka yetu. Ni sadaka yetu. Yesu ni sadaka yetu. 15, let us read 13. 13, 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlinichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mzae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mtakalo muombalo Baba kwa jina langu awape. Verses 13 nazungumza habari ya tazama ni pendo la namna gani mtu autoe uhai wake kwa sababu ya rafiki yake. Na anasema sisi ndio marafiki zake. Yaani ule upendo alioonyesha Yesu alionyesha kwa ajili ya marafiki, so na sisi ndio marafiki zake. Akasema siwaiti tena watumwa, nawaita marafiki. Nawaita marafiki kwa sababu gani? Nilikubali kutoa uhai wangu ili niwalete muwe marafiki. And I tell you something, ukiokoka unasikiaga rafiki mwingine ameingia ndani yako. I remember the day I gave my life to Christ. Though miaka mingi nikiwa mdogo sana, lakini naweza kukuambia hiyo siku kuna kitu nilisikia kimeingia ndani yangu. I found a friend. A friend indeed, ambaye hawezi akakuachilia. Asema hata ukipita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Aliwaambia wanafunzi wake, mkipelekwa kwa mahakama msiulize ulize, maana mimi nitakuwa hapo niwapatie maneno yenye nguvu. Wanaoshindana na nyinyi hawataweza kushindana nayo. I said and I want to repeat it again. Kile kitu mtu akiokoka anastahili kufuata ni kupenda Mungu.
Ni kupenda Mungu. Kile kitu cha dhamana kuliko kitu vyote katika kuokoka huku ni kupenda Mungu aliye hai. Ni kufanya urafiki na Yesu. Kama vile Lazaro alifanya urafiki na Yesu, na Yesu akawa atokagi kwa akina Lazaro. Na msiba ulipotokea, Yesu alikuwa hapo. Yesu akiwa rafiki yako wakati wa shida yako, Yesu atatokea hapo. Maandiko yanasema yeye ni msaada uonekanao tele wakati wa shida. Kwa shida yako utamuona Mungu. Kwa shida yako utamuona rafiki yako. A friend indeed is a friend in need. Wakati Lazaro alitoka kwa kaburi akiwa amefungwa sanda anarukaruka, akitoka kwa ile shimo, mtu wa kwanza kumuona aliona rafiki yake. Sasa maandiko anasema Lazaro alikuwa rafiki na Yesu. Tukimpenda Yesu tunakuwa rafiki yake. Yesu anakuwa rafiki. Rafiki mzuri. Yesu ni rafiki asiyeweza kukusengenya. Ama kuna mtu aliwahi sengenywa na Yesu? Yesu ni rafiki hawezi kukusema vibaya. Hawezi kukukalia vikao. Hawezi. Hawezi. Yesu hawezi kukuambia unafiga mbaya. He's the creator. Atakwambia you are fearful and wonderful made. Jipe moyo mwanangu, niko na wewe. He is the only true friend I know. Jesus Christ. Yesu ndio rafiki wa kweli. So ukimwamini, Ukimwamini, Yesu anafanyika rafiki wa kweli katika maisha yako. What I want to say ni kwamba the true friend is Jesus Christ. He died for you. Unaonaje mtu ambaye amekukufia? Sema tunaoana mpaka kifo kitakapotutenganisha. Vingi kwangala kwangala. Ni nini kimeendelea tena? Ni kimeendelea nini tena? Na we promise God tutapendana mpaka kifo. Hata kifo hakijakuja. Hakijaja. Yesu alitupenda mpaka akakufa. That for us. It's a true friend. Mtu amekukufia ni nini anaweza kushindwa kukusaidia? Na Waebrania anasema hatuna kuhani mwingine ambaye alipitia yale mambo tunapitia na anaweza kuchukuliana na udhaifu wetu. Hata kama wewe ni mdhaifu, Yesu anaweza akasaidia udhaifu wako. Ndio maana Yesu hakuja kwa watu perfect. Hapana. Ndio maana akiandika chini hapa, sote tunaenda nje. Asubutu tu aseme nimeandika hapa. Hey. Utashangaa. Lakini kwa sababu ni rafiki wa kweli, kwani asiyelinganishwa anaweza akachukuliana na madhaifu yetu. Unaweza ukatukanana sokoni kabisa, na ukifika nyumbani umebeba Bwana Yesu, Bwana nisamee, nimesamee, nisamee, ni hasira, nisamee, nisamee, Bwana nisamee, nataka kufa, nisamee. Pia nimekusamee, lakini kuwa na adabu. Siku nyingine usitukanane sokoni, uwe na amani. Then you feel the peace of Christ in your heart again. Maana ni kwani anaweza akachukuliana na udhaifu wetu. Biblia inasema Bwana angehesabu makosa, hakuna mtu angeokoka. Anasema tukisema hatuna dhambi twamfanya yeye kuwa mwongo. Kwa hivyo tukisema sisi ni wenye dhambi, sema amen, sema amen. Maana tukisema tu hatuna. Hata hapa labda kuna mtu umemtupia jicho vibaya, yatosha hiyo kwenda hell. Yatosha.
Na mtu amchomani, yatosha. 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 So tukasema Bwana asifiwe wenye dhambi. Sema amen. Maana tukisema hatuna. Amfanya yeye kuwa. Biblia inasema heri wote tuwe waongo. Kwa sababu yeye anadanganyana apate nini? So the high priest who died for us, who loved us to that point of dying on the cross, anaweza akachukuliana na sisi. Anaweza akachukuliana na udhaifu wetu. Anaweza akachukuliana na vierere vyetu. Maana anatujua. Hata tukemewe aje, tunaupakwa kierere. Na anautumia pia kwa uzuri. Kuna vierere pahali ingine wanafika wanakuwa msaada wa Mungu. Because they will never keep quiet. They will talk. Nasema ameongea vibaya lakini aliongea kwa sababu ana upako. Upako. Na Mungu anaweza akachukuliana na yeye. Kila mtu ako na weakness. Hata kunyamaza ni weakness. Kuongea sana ni weakness. Kwenda kwa watu kila saa ni weakness. Lakini tuna kuhani. Sasa tuna kuhani awezaye akachukuliana na udhaifu wetu. Kwamba at the end of the day anaweza akatumaintain kwenye neema ya uzima. Anaweza akatumaintain. Na ndio maana tuko kwenye uzima. Kwa sababu Bwana ametuweka akatumaintain tukakaa hapo kwenye uzima huo. Wakati wa Musa ilikuwa mtu akishikwa anazini, lima mawe afe. Population saa hii ingeambiwa turudishe sheria ya Musa, anayezini apigwe mawe, population ingeshuka by half. Mungeuawa mpaka mkose mtu wa kuwazika. Lakini tunaye kuhani anayeweza kuchukuliana na hali za watu wa Bwana, akawatia nguvu, akawatia moyo, wakaendelea. Na Mungu akupe hiyo neema leo, ujue Yesu alikufia na anaweza akachukuliana na udhaifu wako. Anaweza akachukuliana na udhaifu wangu. Siku moja Kimeu alikuwa anasema, Kimeu yule alikuwa anakuja, alisema hata yeye kuongea kwake sana inawezekana ni udhaifu wake. Yaani naye anajua kuongea. Hata naye anasema, maybe hata mimi hata hii kuongea sana it's my weakness. Ni udhaifu. Ni udhaifu wangu. Na wengine kunyamaza. Mbona pastor upigaji simu? Anamwambia jamani, mimi mpaka nije nichukue simu. Niweke 0721. Hata naweza weka na nikarudi nikaacha. Sasa tutaanzaje sasa? Wewe upigaji simu? Sio sipigagi, huo nao ni udhaifu. Ni udhaifu. Sometimes I wish. Kuna mtu anampigaga simu wiki inaisha naanza ingine. Mpaka nije kujipa moyo. Niseme leo lazima nimpigie. Leo. Leo haiwezi lala. Sasa unaona hiyo kuamua kwa nguvu hivyo, lakini kuna mtu tu ni rahisi asubuhi ndele ndele ndele. Na hata akuzunguki mboyu. Ha? Ambia, Bwana asifiwe, amen. Ulinikwaza sana jana. Ulinikwaza sana jana. Na kuna watu hawajui kuambia watu waliwakwaza. Wanaona wanawaumiza. Namwambia sitakuwa nimemuumiza. So, kuhani ambaye tuko naye ndio peke yake anaweza akachukuliana na udhaifu wetu. So udhaifu wa mwenzako usikusumbue, achia yeye kuhani wake mkuu amsaidie. Akimshindwa atamtupa. Yesu akifika mahali akushindwe hakutupa. Lakini for me it's not my business at all. My business is to love God. That is my business, to love God. And I normally make sure nimempenda mpaka yeye amejua ana mtu anampenda Kimana. I normally love God. So John 7, 4, 7 and 8. John 4, 7 and 8. John 4, 7 and 8. Na kama unafika hapo mbio mbio, hebu tusomee mstari wa 7 na wa 8 Ili sasa tuende mbio mbio tuweze kuusher in the Lord's table. John 4 and 8.
Nasema kwamba akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
And 8. Umefika 8.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Amen. Let us turuke tuende 1 Peter 4 and 8. 1 Peter 4 and 8. 1 Peter 4 and 8.
Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi.
Kwa maana upendo ustiri wingi wa dhambi. Wherever there is love, dhambi zinakuwaga chache sana. Makosa ya mtu unayompenda yanakuwaga sio makosa. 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 Ukitaka kujua mtu hauna nafasi kwake kabisa, ni vile ana carry forward makosa. Si tutakaa na mtu ana carry forward. Uko sasa inakwambia, na unajua mwaka jana mwezi wa 4, eh? Unakumbuka tukiwa tumekaa hapa? Do you remember what I told you? Elewa mtu wa Bwana, huyo mtu ndani mwake hauko kabisa. Upendo ustiri. Multitude. The Bible in English translation inasema love covers multitude. Kwa hivyo mtu unayempenda hata kama ana matatizo unamuonaga hana because of that love. Ndio maandiko yanasambia tuwe na juhudi. Tuwe na juhudi. Can we read it in English? Your verses 8. And above all things, have fervent charity among yourselves. Juu ya mambo yote muwe na upendo. Na anarudi anasema kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Tuone Proverbs 10:12, kile ambacho kinatokea when love lacks. Proverbs 10:12. Proverbs 10:12.
Hatred stirs up conflict, but love covers over all wrongs.
Kiswahili.
Inasema kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana usitiri makosa yote.
Ustiri makosa yote. Kuchukiana kuchochea fitina. Fitina ile inaitwa na Waswahili wa Waislamu. Waleta fitina hapa ndugu yangu. Leo usilete fitina. Fitina. Kuchukiana huleta fitina. Ukitaka kujua mahali kuna chuki ni watu kufitiniana. Sema lakini kupendana ufanya nini? Usitiri makosa yote. Wakolosai 3 mstari wa 14. Kuchukiana huzusha fitina, lakini kupendana ustiri makosa. Tuende hapo mtu wa Mungu, Kolosai 3:14.
Inasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, maana huo upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Kifungo cha upendo. Minus upendo, ukamilifu haupo. Kwa sababu the author of this salvation alitupenda. Hakuna kitu tulimpatia. Hakuna certificate unaweza onyesha hii ndio inaniqualify kuitwa mtoto wa Bwana. Hakuna. Hakuna urembo unaweza onyesha. Hakuna. There is no gift you can show. It is the love of God on the cross when Jesus died ndio inatufanya tuwe wana wa Mungu. Hapo anasema kwamba hiyo kupendana ni kifungo cha ukamilifu.
Fanyeni juhudi basi. Tufanye juhudi katika kupendana. Feel it that you fight anything inakufanya uhisi una amani na mtu fulani, una furaha na mtu fulani, umshikii mtu fulani. Ishi maisha. Kama mtu anakusumbua, acha kwenda kwake. Si umemaliza fujo? Lakini usiweke hatred kwa moyo wako. Sasa nikaja kuacha kuja kwako, nikaacha kusikia habari zako vile unasema, nini itakayonisumbua? Na wakati mmoja nilisema yule mtu anakuleteaga habari zako kutoka third party is the worst person than the devil himself. Mtu yoyote anakuleteaga habari kwamba fulani alisema uko hivi is the worst. The worst enemy than the devil himself. Kwa sababu kama angekuletea usingebomoka hivyo ulibomoka, ungeendelea mbele na ungekuwa unaona ndugu yako ni ndugu yako. Lakini yuko mtu wa fitina. Mtu wa fitina. Mtu wa fitina. Na mimi naomba Mungu aliye mwaka wa 2025. Jamani, wateule wa Bwana, tusi watu wa fitina. Tusi watu wa fitina. Tusifitiniane. Tupendaneni. Yesu akasema tukipendana hata ulimwengu utajua sisi ni watoto wa Mungu. Hata kama najua suruali na kiraka hapa nyuma, wacha niseme ni fashion, sio kiraka hivyo unavyofikiria. Defend your brother and defend your sister. Ambie uongo, hiyo kiraka uliona makosa. Hiyo that's the latest of it. Uliona iko wapi? Ilikuwa hapa. Sasa hapo. Kama tulikuwa maombi ya kufunga. Tukasema tusivae nguo za gharama. Defend your brother. You are your brother's defender. Si anaitwa devil worship na wewe unachukua. Na kweli. Hata kuna siku nyingine niliota nikaona nyoka imenizunguka na macho yalikuwa yanakaa ya kwake. Ni fitina. Ni fitina. Ni fitina. Ni fitina. Lakini brothers tunaitana devil worship. Ama hujasikia? Mtu asimama kabisa asema fulani, huyo ni devil worship. Hata mimi nimeitwa Pastor Luka. Unaona hivi anaombea watu. Illuminati kabisa huyo. Tena Freemason na nguvu zake zinakuaga hapa. Muangalie vizuri sasa ile anaombea watu, kuna saa mkono utaenda wapi? Freemason. Nikahubiri hapa nikakosea nikasema haleluya. Kuna watu, pastor tayari. Uliona? Nenda uangalie kwa kamera ya Chris. Kuna saa aliweka vidole hivi. Freemason. Fitina. Yes, fitina. Ajabu akikununulia nyama unamwambia Mungu akubariki. Ina shida kuelewa. Nikiokoka nikutaka yule mama tulienda kuzika juzi. Alikuwa anauzaga ugoro. Sasa niliokoka na moto. Nikamwambia, kama uko ndeta hicho kibamba namwambia wewe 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 nimeokoka, usiletee mapepo. Anatuanga ugoro wake, anaenda anauza, anunua nyama, sukuma, anakuja anapika. Anakuja kukaa hapo kwa kiti. Usikule dhambi. Usikule dhambi. Hii nimenunua na ugoro. Usijaribu kula dhambi. Tulikuwa tunapendana sana huyu mama. Ananiwekea. Lakini narudi uliza, sikutwanga. Lakini nimekula. Sasa which is which? Which is which? We, mama alikuwa analimanga injili moja. So upendo ni kifungo cha ukamilifu. John 13. John 13. Tusome 34 na 35. Na tutaangalia First John 3, 1 up to 3. Then we read Romans 8 and 17 tumalize. John 13, 34 to 35.
The fruit of love.
Nasema hivi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi.
Amen. Amri mpya. Amri gani? Mpya. A new commandment was issued. Ya kwanza ilikuwa ni kupenda Mungu na moyo wako wote na whatever, na jirani kama unavyojipenda. But a new commandment has come now in. Sema amri mpya nawaachieni, pendaneni ninyi kwa ninyi. Sema na mkipendana ulimwengu, the world will know. The world will know that we are children of God. First John 3, let us read 1 up to 3.
Anasema kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Unajua hata saa hii nikataka kujifanya mimi ni mtoto wa Ruto, yani haiwezekani. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi. An adopted child will never be a biological child. Hata ileto DNA imetoka wapi? Mtu uliyebebea mimba, kwa sababu sasa kuna sayansi ya kubebeana mimba. Mtu uliyebebea mimba, huyo mtoto hata ukizaa si wako, kwa sababu ana DNA ya kwako. Lakini Yesu alitupenda akaingiza DNA ya uungu ndani yetu. Na maandiko yanasema tazama ni pendo la namna gani alilotupenda Baba, ya kwamba tunaitwa wana toto wake, na ndivyo. Sasa ile point iko hapo kwenye mstari, na ndivyo tulivyo. Hakuna mtu anaweza tukataa. Tuwe warefu, tuwe wafupi, tuwe weupe, tuwe weusi, ndivyo tulivyo. We are children of God. Sisi ni watoto wa Mungu aliye hai, kwa sababu ya pendo la Mungu aliye hai. Unastahili kutembea hivi ukisikia wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Mtoto wa Mungu. Niliona katoto ka Elon Musk, huyu jamaa tajiri wa Amerika sana. Kanakuja kurukaruka hapo siku, si ilikuwa ya nini ya Trump, eh? Na hakuna askari wa USA anaweza kaambia kitu. Haya bana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni katoto ka Elon Musk. Kakako kaende karuki hapo uone vile katanyanyuliwa, maana hakajulikani na mtu. Lakini sisi tunajulikana na Mungu aliye hai. Mpaka hesabu ya nywele zetu inajulikana na aliye hai. We are children of God. Maandiko yanasema wapenzi, tu wana wa Mungu, na haijajulikana vile tutakavyokuwa, lakini atakapofunuliwa tutafanana na yeye. Tutafanana na Yesu. Hapo saa hii hatujui vile tutakuwa, lakini anamaliza anasema, lakini atakapofunuliwa tutafanana na yeye. So the love has made us to become children of God. And that's how we are. Sisi ni wana wa Mungu. Tu wana wa Mungu, tu wana wa Mungu, tumekombolewa na damu ya Yesu, tu wana wa Mungu. Let's read Romans chapter 8 verse 17. Uone kwa sababu tumekuwa wana. What next? Baada ya kwamba tumekuwa wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Romans 8:17. Romans 8:17.
Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Ili tupate kutukuzwa. Kwa sababu tu wana, tuwarithi pamoja na Kristo. We are heirs with Christ.
Because we are sons by DNA ambayo ililetwa ndani yetu na upendo wa Bwana. Nao sisi tusimame JCC 2025. Tupeleke upendo, tusambaze upendo wa Bwana. Tusambaze nini? Tusambaze love, the love of Christ. Twende kila mahali tukiachilia upendo wa Bwana. Na unajua ukipenda, ukiachilia upendo wa Bwana, utapata marafiki zako wengi wanakuja kanisani. Hakuna siku utatoka kanisani ukae kama nyani ambaye amepotea kwa msitu. Eti ni wewe tu JCC, wewe peke yako. Hata ibada ikiisha unashindwa. Utasalimia nani? Kwa sababu ni wewe tu. Ni wewe peke yako. After 10 years ukikujaga JCC, hujawahi hata shawishi hata kama Adamu kadogo tu. Kakakuja angalau mkiwa karibu, kama una hiyo neema ya kupeana high five. Ukiambiwa patia mwenzako high five. Usipokuwa na upendo wa watu, utasema watu ni marafiki na sio kweli. Hakuna mtu anayependa mtu asiyempenda. Jana Mungu anasema napenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ishara moja ya kuonyesha una shida ya kupenda watu ni kuwa JCC for 10 years na ni wewe tu, ni wewe tu, marafiki zako wote wako nje ya JCC. Ni kipimo cha kukuambia kwamba watu wanakutenga. Hauhitaji kuhubiriwa injili nyingine, hiyo ndio injili nakwambia. Yaani maana yake watu wanasikia kukaa mbali na wewe. Ukienda na hii kitu Yesu ameisema, kuna rafiki zako ataanza kukufuata mkaabudu. Na mtu mmoja alituambia hivi, kanisa asilimia 65 imejengwa na marafiki, 65%. Sasa ukikaa hapo wewe una rafiki, uelewe hii kanisa ingestahili kuwa tulipanua zamani kama ungeenda na hiyo. Na 35% ni ya familia. Baba na mama walioana wakazaana, watoto wakaja, watoto wakaoana, 35%. 15% ni ya pastor alisema haleluya, kuja kwa Yesu, Yesu anakupenda, akatoa jasho akapata 15%. But the highest number inastahili kuwa watu wako hapa kwa sababu ya marafiki zao. Ya marafiki zao. Na hiyo ni ile kitu nakuachia uende ufikirie. Kama hapa ni wewe peke yako. Na kama ni wewe peke yako, anza kurudisha kile kitu cha Yesu. Ndio maana nikakwambia habari ya kwenda kusalimia watu, nakwambia iganira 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 iganira. Nasikia mikono yangu inawasha, nimesalimia ule mzinzi wa JCC. Hizo vitu havikufanyi mwokovu, una kiburi. Kwambia watu iganira iganira sio kuokoka sana. Ina demonstrate the level of pride. Kwa sababu tukisema hatuna, ukaage hapo kwenye hiyo dhimu. Tukisema hatuna, nimemaliza.